Ukoaje, ukoaje?
Mungu anasaidia siku zote. Mungu ni mwema. Tumekuwa tu tour ya Europe, 10 countries in Europe. Imeenda kwa historia ya hii nchi ya kwamba msanii wa kwanza East and Central Africa content creator number 1 wakina Mwijaku nyuma. Dubai, Mwijaku alienda wapi? Dubai ama Katari. Katari. Europe tofauti, Shenzhen tofauti mwanangu. 10 countries in Europe. Tunaingia wazungu wanasema hi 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 Cassypool. Anasema Cassypool karibu msanii wa serikali. Unapata hiyo point?
Nimepata.
Tumeweka historia kwenye nchi ya Kenya kwamba msanii wa serikali huyu amepiga US, kapiga Canada, kapiga Australia, juzi amekuwa Paris, alafu unaweka cha rais na 10 countries. Bugari nimefurahia.
Yuko sawa.
Tuko juu.
Sana.
Umeshamaliza WhatsApp.
Kuna vile wameonyesha nini waandishi wa habari nini?
Eh? Si watu ongea? Eh?
Kabla tujaendelea zaidi, kuna ili swali tunataka kuuliza.
Eh. Eh.
Unaniinamia bana vipi?
Nafanya simu watu wasenge bana mtu za
Ndio nakushangaa tena mambo gani umeanza mpaka.
Umeingia pale kwenye ring pale, Bugaga kuchafua kidogo, ikakuwa ni kama umelemewa.
Eh. Wapi? Wapi? BTG amechukua shots nyaziko. BTG ni mtu anataka kunimaliza. Tunajua. Anachukua shots nyaziko, sasa nimepumzika nimelala kwa ring chini, anaweka tia Cassypool kaangukiwa.
Maadui sio.
Huyu nimempiga. Lakini kwa vile anawa control, amewa control. Yote tano tisa tunaacha Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Maisha yanazidi kuendelea. Naweza kuambia kitu moja. Body Fuel Supplement. Wame offer training moja kabambe sana ya Cassypool. Kwanza wananipa supplement, alafu wananiingisha chuma. Mandonga naua.
Ati?
Mandonga naua. Juzi nimeona mzee wa kipara wa 60 years amekuja hapa, nimefukuza ameenda. Ule kijana wa mzee wa 60 years.
Nani? Tidi?
Eh? Simjui anaitwa nani?
TID?
Yule teja anakula maunga yule.
Ah, bana. Usiseme hivyo.
Sikiza. Tuko kwenye harakati ya kubadilisha tasnia ya muziki. And we are not kidding and we are not joking. Imeanza na Buga, kafanya collab na Conscience. Amemaanisha tumevuka border. Mimi ni juhudi yangu kama chawa rais ambao naleta revolution ni kuwe mentally fit, mdomo fit na mkono fit. Asante sana coach.
Kwa hivyo kuna sema kwamba kuna uwezekano utakutana na Mandonga.
Naua. Weka heshima plagi. Mandonga naua, tunamaliza, tumemaliza. Buga amesha deal na wasanii wa Tanzania, amewarudisha huko, amwambia weka heshima. 650 years maisha. Amesimamisha. Buga ameniambia niwachie industry ya muziki. Cassypool nenda ukafanya zingine. Mimi sasa kazi yangu ni kurudi sasa kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba hata sports Mandonga akikuja hapa naongea ongea na piga ubonge na mwagika chini. Kwa sababu gani? Tunataka kuimarisha tasnia ya sport na inawezekana tu. Body Fuel Supplement. Salama ndugu yangu. Yes.
Na ningependa kuuliza tu kwa mfano training program itakuwa vipi?
Yes.
Unataka kupunguza mwili kabisa utoshane na kama nani?
Tunakata weight. Tunakata weight. Kwanza tumesema, umesikia msanii wa serikali, msanii wa rais ametoa onyo, amesema kwamba mimi ni msanii wa serikali, mimi ni msanii wa rais, niko fit. Wewe unakuwaje chawa rais na unanona? Nikamwambia chawa kazi yake ni kukula kwa nguo ndio inafanya inaongezeka. Sasa nitakuacha kula rais. Acha kula rais. Naingia jina.
Msaa maokoto.
Boga, eh?
Msaa maokoto.
Saa mokoto.
Six packs coming soon.
Courtesy of Body Fuel Supplement. Nakata kilo 30. Alafu naingia kaka, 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 kaka. Piga Mandonga moja anaanguka chini she.
Sasa ni one pack, six packs coming soon.
Eh? Sasa ni 6 packs inakuja soon. Asante sana Jamil. Asante Advanced Fitness. Na at the end of the day, kaeni mkijua kuna kitu ambayo inakuja kubwa. Mmesikia manager akiongea, mmesikia Mzito akiongea, Maokoto akiongea, akisema kwamba 5 countries, Uganda, Tanzania, Kenya, Rwanda, kila pale. Mimi na Bugatti ndo household name huko. Buga umeona?
Iko sawa, tumemaliza, tumemaliza.
Iko sawa. Tumemaliza shehe.